Hali gani mpendwa mtazamaji wa KCLtv, the online channel inayokuletea matangazo ya kutoka maeneo ya Kamanga Feri jijini Mwanza, Tanzania. Leo tupo na msanii wa mwimbaji wa nyimbo za Injili. Atajitambulisha majina yake, anatokea wapi, na pia ni mtu mkubwa sana Mwanza. Asante. Kaka, kwanza kabisa umependeza.
Asante, asante sana, nashukuru.
Kingine, watazamaji wa KCLtv wanapenda kujua unaitwa nani, unatokea wapi, na pia unasali dhehebu gani, si ndio?
Mimi kwa majina yangu naitwa Bony Gospel, natokea hapa hapa jijini Mwanza katika kanisa la Life Givers Tanzania.
Asante sana Boni. Kaka Boni, naitwa Boni, Bony Gospel. Hilo ndo jina lako asilia au ni la kazi?
Jina langu naitwa Bon Jacobo. Gospel ni la kazi tu kwa sababu ya muziki wangu mimi ni naniliwa Injili, yani Bony Gospel, kwa maana watu wakawa wananiita Bony Gospel, ndivyo hivyo mpaka leo ikawa Bony Gospel. Namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Yes. Watazamaji wa KCLtv, huyu kaka anaitwa Boni Jacobo, ila nje na kazi anaitwa Boni Jacobo. Bony Gospel, albamu yako ya kwanza umetoa mwaka gani?
Album kikweli, album yangu ya kwanza bado sina. Mimi natoa nyimbo tu moja moja. Sasa hivi nina nyimbo kama 5 hivi nadhani. Kwenye muda kama wa mwakani hivi nitakuwa tayari nimesha maliza sasa. Hapo ndo nitaifanya kuwa album ya kwanza.
Okay, kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji. Na pia ningeomba kuuliza, ulijuaje kwamba una kipaji?
Aisee, nilijuaga zamani sana. Baada tu, yani mimi nimeanza kujua kipaji changu zamani sana. Nilikuwa napenda nanili sana muziki huu. Shule sitaki vile sana, napenda tu masuala ya kuimba imba. Shukuru Mungu bwana, nilikuwa naimba sana muziki ya nanili ya kidunia, nimeimba sana, lakini baadaye nashukuru Mungu nikaja nikaokoka tu kwa neema ya Mungu. Nikawa namtumikia nani Mungu wangu kwa njia ya uimbaji huu kabisa, wokovu umenishukia.
Wokovu umekushukia.
Aisee, nashukuru sana Mungu kwa hiki kitu ambacho ninacho.
Okay. Kwa hiyo nataka uniambie, maana umeniambia kwa hupendi shule. Eti watazamaji, ukawa hupendi shule na kusoma. Akawa hapendi shule na alikuwa anapenda sana kuimba kuliko shule. Je, unataka kuniambia umeishia darasa ngapi?
Mimi kweli kwenye elimu hapo nimesha juu kidogo, lakini siwezi kuwafungukia watu elimu yangu iko wapi, lakini nashukuru Mungu niko na elimu imeenda enda kidogo, nashukuru Mungu na ufahamu kichwani. Na ufahamu.
Asante sana. Sasa mimi naomba niulize swali moja, kwa kweli sijui ni la kichokozi.
Ndio.
Umeoa
Sikuoa bado sijaoa.
na huna malengo?
Na malengo hayo, na malengo hayo yapo. Unajua bwana, mimi ni mwanaume hapo lazima nioe pia. Hata kwenye Biblia pia imeandikwa hiyo kwamba lazima tuoane. Kwa lazima nitaoa, japo sijui ni lini, lakini Mungu akijali hata kwenye mwakani huko nadhani na mimi pia nikawa na mke wangu nitaoa na watu wakajua.
Barikiwe. Mungu akutie nguvu, akupe mke mwema, ubavu ulio safi na ulio na nyama nene eti. Alafu naomba niulize, nje ya uimbaji wa nyimbo za Injili unajishughulisha na kazi gani?
Mimi nje ya uimbaji pia mimi ni mwigizaji, mwandishi pia wa nyimbo hizi. Basi nadhani hizo ndizo kazi zangu ambazo ni kubwa sana ambazo mimi nazifanya. Mtu akija akaniambia Boni, niandikie bwana nyimbo, mimi namwandikia nyimbo, tunakaa pale tunaelewana kiasi fulani, tunapeana pesa, tunaandika nyimbo, ikishakuwa sawa, basi mambo yanakuwa mazuri. Tunafanya kitu kama hicho.
Umesema wewe ni mwigizaji, ushawahi kuigiza movie gani?
Movie ambayo nimeshaigiza mimi, yani haikutoka kwanza. Tuligombana kwenye location mbili tatu, tukagombana gombana pale, basi movie ikawa imekufa pale, kila mtu akaondoka na chake.
Hiyo movie ilikuwa inaitwa jina gani?
Movie inaitwa Mtoto Yatima.
I say, hiyo movie Mtoto Yatima ni hatari sana. Badala movie ifike tamati ndio ikaishia njiani.
Ni kweli mtu hatoishi kwa mkate bali neno, maana kula tunakula kila siku, ila shida bado zipo.
I say.
Tunatamani kusiwe na yoyote mwenye dhambi, wakati ambapo Jehova utapokuja kutunyakua.
Tunatamani sana yoyote asiingie motoni, ila shetani na vibaraka wake wanaizidisha mitego, waking'ang'ana kututenga nawe. Tunatamani kukuabudu siku mchana, ila shida Baba, maana wajua kuwa roho ihadhi, ila mwili dhaifu sana. Tupiganie onekana mtu wanne kati yetu, shida zisituelemee Bwana.
Mimi napenda kujua safari yako ya muziki toka ulivyoanza mpaka sasa hivi ikoje ikoje?
Safari yangu ya muziki kiukweli mdogo sana, miaka kama saba, 7, 8, zamani sana, ila kweli sawa tulikuwa ninaimba imba, ila baada ya kuokoka sasa kwamba naimba muziki wa nyimbo
Jina la Bwana limeshuka.
hizi nyimbo za Injili bwana, kiukweli nilipigwa vita sana, huwezi amini. Nilipigwa vita na watu wengi, rafiki zangu wale wananiambia umeokoka wewe, umeokoka wewe, umeokoka nini wewe? Sema tu labda kuna issue zako ambazo umeenda kuzifuatilia kule. Lakini huwezi amini kweli bana, mimi niliokoka watu wengi sana walinisema, ila nashukuru kwamba Mungu kwa muziki wangu nakoenda juu sana, napaona kabisa.
Asante. Yaani mtu akitaka kupata wimbo wako anaupata upata vipi?
Mtu akitaka kupata wimbo wangu, ingia tu pale kwenye mtandao YouTube, andika Bony Gospel, zitakuja nyimbo zangu zote hapa hivi. Zote yani, zote zitakuja. Kwa utaangalia kama unataka ni nyimbo gani na hivi na hivi. Ila kwenye nanili mikutano hayo hivyo sasa inabidi unitafute mimi mwenyewe binafsi, nipigie nanili simu yangu tuongee, labda tupange ni sehemu gani, yani nanili tunasema nini, maandishi, makubaliano pale kwamba tunakaa siku ngapi, ni sehemu gani na ni wapi, nitakula nini, nitalala wapi.
Maandishi.
Basi pesa ni vitu vingine tu vya kawaida sana. So mimi namtumikia nani? Mungu, sio mtu kwamba labda mimi naangalia pesa.
Napenda kujua toka umeanza kuimba mpaka sasa hivi umepitia changamoto gani ambazo ni ngumu kabisa, zimekupa ugumu kupitia?
Changamoto dada yangu bwana, hapo kwenye swala zima la changamoto. Changamoto nimeshakutana nazo changamoto nyingi sana. Hasa hasa sasa ni changamoto za nilizi za kurekodi hizi. Nimezulumiwa sana dadangu, huwezi amini. Nilikuwa naimba, naenda natoa hivi nyimbo, sipati nyimbo zangu labda zinauzwa, naendelea na hivyo yani. Nilikuwa sina hela kabisa, sababu mimi nilikuwa naenda pale mimi tunaomba bana, mimi ninaimba imba naombeni. Alafu tena kingine kabisa ambacho sitokisahau, mamangu siku ile ambapo aliponichapa fimbo, sawa? Nilala huko huko kwanza, nilala huko kwenye studio, maana niliomba sana jamani, naomba rekodi, wakaniambia kwamba subiri mida ya saa 6 usiku hivi, watu hamna, wewe ndio utakaporekodi, hauna hela. Kwa siku hiyo bwana nilichezea, yani nilichapa fimbo za kutosha sana dadangu. Nilichapa
Ulichapa fimbo wapi?
fimbo pote pote, mamangu mimi anapiga. Alinipiga sana fimbo siku hiyo, sitosahau kikweli. Nilichapa sana fimbo, lakini nashukuru sana. Changamoto sasa nyingine.
Ulichapa fimbo baada ya kuchelewa kurudi au?
Kurudi, nalala huko huko kabisa. Mama akaniambia wewe umelala. Nikamwambia mama, mimi nini? Mimi nilikuwa naimba. Unaimba nini wewe? Shule si hivi na hivi unazingua. Unaimba unaimba. Kweli bwana, nilichapwa sana siku hiyo, sitosahau. Baba alinishikilia, nilichapwa sana mama, lakini nashukuru Mungu kwamba sasa hivi na yeye pia ananiona kwamba mtoto wake. Changamoto sasa nyingine, wanawake. Baba unaimba vizuri, naomba namba yako, nitakutafuta. Kumbe hata ni mke wa mtu, kwa hiyo unaimba, unamtafuta, anakutafuta kweli, mnakaa chini mnaongea, kwambia bana mimi napenda sana nini unavyoimba. Nataka labda nikuchukue yani.
Boni, nimesikia kwamba unaniambia kwamba mama anakuambia kwamba nataka kuchukua, unachukuliwa kupeleka wapi?
Kunimanage sasa kwamba mimi niwe ni msanii wake pale chini, sio sehemu yoyote sasa. Ukishakubaliana sasa hapo, anaanza sasa. Wewe sasa hivi ka kwangu mimi.
Yaani uhamie kwake.
Nihamie kwake. Ukishamia kwake hapo sasa ndio huwezi kujua kitachotokea, mambo yanakuwa ni mengine kabisa, hamna tena muziki. Yaani unaweza kuambiwa mambo ambayo ana elimu.
Boni?
Mama maana
Boni, nikuulize swali moja. Wewe uliyajuajuaje? Alishakutokea au unasikia kwa watu?
Aisi ashanitokea.
Alishakutokea.
Kwambia kitu ambacho bado hakijanitokea.
Ehe.
Mama mmoja kweli aliniambia nataka nikudhamini hivi na hivi, anipeleka kwa kitu na ili nilivyoona kwanza hivyo, nikakaa na Na nani hii watu wangu ambao mimi na amini kabisa wale, nikamwambia mbona hivi hivi na hivi, akaniambia dogo kimbia. Hapo utakufa. Umeona? Kina mama hivyo wana magonjwa, wana ukimwi. Alafu yani huyo tu akishakupimia akijua yeye huko na hivi basi anakuacha. Kwa cha kufanya wewe simama. Nashukuru Mungu bwana.
Boni, ulikimbia kwa kumhofu Mungu au ulikimbia kwa kuambia kwamba yule mama anaweza kuwa na ukimwi?
Sasa vyote vyote. Cha kwanza kabisa niliogopa sana Mungu wangu. Nikasema ah, nini tena hiki? Mbona huu mkosi? Kingine pia nikawaza mambo mengi sana kwanza yaka tokea hapa katikati kama magonjwa. Vyote vyote kweli yani mimi niliwaza nikaona haina haja tena. Maana mimi bado ni kijana mdogo afu na muda mrefu sana wa kuishi na kufanya.
Boni, watazamaji watarajie nini kutoka kwako?
Natarajia mambo ambayo makubwa sana kwanza. Muziki mzuri, upako wa kutosha, mwimbaji bado ni kijana mdogo, kona muda mrefu sana wa kufanya mambo makubwa.
Sorry, mimi na mpango wa kutoa nyimbo mpya hivi karibuni.
Ndio, na mpango huo natoa na nyimbo yangu moja inaitwa Unatosha.
Unatosha. Ni kitu ambacho kinakuja kipya. Kwa watazamaji, tujiandae kupokea kitu kipya kutoka kwa Boni Gospel kinaitwa Simama. Sasa Boni, tunataka kufunga kipindi chetu. Labda una la kuongezea?
Na kuongezea kweli hapo, mimi napenda kwanza ni shukuru sana nyinyi kwa kuniona mimi, kuniita, heshima kubwa sana hiyo nani kwanza. Watu hapo wako wengi sana watu ambao wanaimba, lakini mmeniona mimi mkaniita, tukakaa chini tukaongea kama hivi. Nashukuru sana kitu kama hiki. Nyinyi ndio watu ambao mnaweza mkaniinua mimi pia mkanirudisha na nili chini. Kwa hiyo pia mimi nawashukuru sana. Inaitwa KCL TV.
KCL.
Watu ambao nawapenda sana, ni msaada mkubwa sana pia kwenye maisha yangu na kwenye muziki wangu pia. Kwa hiyo nawashukuru sana pia. Nashukuru mama yangu, nashukuru kila mtu ambaye ananisupport mimi, namshukuru sana kwenye muziki.
Watazamaji wa KCL TV, unapoingia YouTube usisahau kumtafuta Boni. Ana nyimbo zake nzuri na za kuvutia na pia zinafundisha. Usisahau kumsubscribe, kulike na kushare. Na pia katika channel yetu ya KCL TV usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mwanzo wa kipindi hichi ndio mwanzo wa vipindi vingine. Tunapatikana Kishiri, Mwanza, Tanzania. Kwa mambo mazuri yote tukutane kipindi kinachofuata. Asanteni.